Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo, Alhamis, juma la 19, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 7 hadi ya 11 na aya 13 hadi ya 17, na injili yetu inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi sura ya 19 aya ya kwanza. Karibu tusikilize Injili. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka, akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, wakasikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mpaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, siku hii ya leo napenda tutafakari pamoja nguvu ya msamaha. Katika Injili tuliyoisikia tunaona jinsi ambavyo kila mmoja wetu kama Mkristo na mfuasi wa Kristo anapaswa kuwa na hii nguvu ndani mwake. Katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi tunakoseana, mara nyingi tunatendeana isivyo, mara nyingi tunawakwaza wenzetu na mara nyingi wenzetu wanatukwaza vile vile. Na sisi tukiwa ni binadamu, kwa kweli hali yetu, tuna hali ya kukasirika, tuna hali ya kuudhika na tuna hali ya kukwazika ndani yetu. Tunapata majeraha pale tunapokosewa. Vivyo hivyo tunawajeruhi wale tunaowakosea kwa maneno yetu, matendo yetu na tunavyowatendea vile isivyostahili. Hivyo ndugu zangu wapendwa, naomba tuone namna gani sisi yatupasa kusamehe na kwa nini inatulazimu tusamehe. Katika somo tulilolisikia tunaona Petro akimuuliza Yesu ndugu yake amkosee mara ngapi ili aweze kumsamehe. Yesu Kristo anaweka bayana ya kwamba hakuna ukomo wa kusamehe. Tutambue ya kwamba tunapokosewa na tunapowasamehe wale wanaotukosea tunapata amani ya moyo. Tusiposamehe tunavyowatunza wenzetu ndani mwetu, basi tunakuwa na majeraha ndani mwetu. Majeraha haya yanasababisha chuki ndani mwetu, yanafanya tukose amani, tunakuwa hatuna utulivu wa moyo, na vile vile mioyo yetu inajenga nia ya kulipa kisasi kwa wale waliotukosea. Hivi yatupasa tuwe watu wa msamaha daima, ili tujipatanishe wenyewe na nafsi zetu na tusiwe na chuki wala kinyongo, na tuondoe hizo nia za kuwalipa visasi wenzetu. Katika maisha yetu ya kila siku tunatambua ya kwamba sisi tu wakosefu daima, Na ndugu zetu pia wanatukosea nasi tunawakosea. Katika maisha haya tutambue ya kwamba yawezekana mwenzako anakukosea bila yeye kujua, na vile vile mara nyingi na sisi tumekuwa tukiwakosea wenzetu na hatutambui ya kwamba tumewakosea. Hivi tukitambua ya kwamba sisi daima tu wakosefu na daima tunasababisha hasira na makwazo kwa wenzetu, yatupasa tuwasamehe wenzetu. Ni kweli ya kwamba wengine wanatukwaza waziwazi na hawaombi msamaha, lakini tukitambua ya kwamba maisha yetu yanahitaji amani zaidi kuliko chuki, basi yatupasa tuwe watu wa msamaha daima. Tumwige Kristo na tumwige Baba yetu wa mbinguni. Ikiwa sisi tulianguka katika hali ya udhambi, basi Mungu hakuona shida kumtoa mwanaye wa pekee ili tuweze kusamehewa deni zetu, deni ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko deni lolote lile. Hivyo tunakombolewa kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Anatupatanisha sisi na Mungu, nasi tunafanywa huru, tunakuwa na amani katika maisha yetu, tunakuwa watoto wa Mungu. Hivyo ili na sisi tuweze kuwa watoto wa Mungu kweli na tuweze kurithi huu ufalme, hiki cheo ambacho tunapewa kwa njia ya Kristo, lazima tujitahidi siku kwa siku tuweze kuwaachilia wale wote wanaotukosea. Tusibaki na vinyongo, tusibaki na hao waliotukosea mioyoni mwetu, bali yatupasa tuwaachilie, ili kweli tunavyozidi kuwaachilia hao wengine, maombi yetu, dua zetu na sala zetu zitaweza kusikilizika mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anapata kutusamehe kadiri ya sisi tunavyozidi kuwasamehe wenzetu. Hili ndilo fundisho ambalo Kristo mwenyewe anajaribu kutuelezea kupitia mfano wa hawa watumwa wawili ambao mmoja anasamehewa na bwana wake, lakini huyu mtumwa yeye hataki kumsamehe ndugu yake. Sisi tutambue ya kwamba mbele za Mwenyezi Mungu ni sawa na huyu mtumwa anayesamehewa deni, lakini hatuna haja ya kuendelea kutokuwasamehe wenzetu ili hali tunatambua ya kwamba tumesamehewa na Mwenyezi Mungu pasipo mastahili. Basi yatupasa tuwasamehe ndugu zetu, kwa sababu makosa ya ndugu zetu si makubwa kuliko makosa tulionayo sisi mbele ya Mwenyezi Mungu. Makosa yetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni makubwa sana. Yawezekana Mwenyezi Mungu angeamua asitusamehe, basi tusingekuwepo wote, lakini Mwenyezi Mungu kwa vile anatupenda anatusamehe. Hivyo tutambue ya kwamba tukitafakari maisha yetu siku kwa siku, kwa kweli tutajiona tuna makosa mengi, tutajiona sisi si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, hatuna jema lolote la kujivunia machoni pake, lakini Mwenyezi Mungu anatusamea hayo yote. Mwenyezi Mungu anazidi kutujalia neema na baraka licha ya kuwa tu wakosefu. Hivyo hatuna haja ya kuendelea kuwa na chuki baina yetu, kuendelea kulipa kisasi miongoni mwetu, wala kuendelea kuwa na moyo wa kinyongo. Yatupasa daima tutafute mazingira wezeshi, tuwe watu wa msamaha, tuwasamehe wenzetu ili tuweze kuishi nao kwa amani, tuweze kuwa na ushirika nao, kwa sababu kupitia hao wenzetu tunamwona Kristo, na kupitia hao wenzetu wote tuna safari moja ya kuelekea uzima wa milele. Na ni hao hao wenzetu watatusaidia kujitambua, watatusaidia na sisi kuwa wakamilifu, kwa maana hamna mwanadamu anayeweza kuishi peke yake, ila tunahitajiana kwa kuwa tuna mahitaji tofauti tofauti. Na ndivyo hivyo katika kuhitajiana huko ndipo makosa yanatokea, na hivyo lazima tusamehane ili tuweze kufikia malengo. Hivyo ndugu wapendwa, daima tuwe watu wa msamaha, tusikose kuomba msamaha tunapotambua tumewakosea wenzetu. Vile vile tusiwe wagumu wa kuwasamehe wenzetu, tuwe watu wa kuwasamehe wenzetu mara wanapotukosea, wao wametuomba msamaha au hawajatuomba msamaha. Hivyo yatupasa tuwasamehe ili tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Na waalika ndugu zangu, tuweze kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ituongoze na ituwezeshe siku zote za maisha yetu kutambua nguvu hii ya msamaha katika maisha yetu, tukiwa tunamwiga Mungu mwenyewe aliyetusamehe sisi, nasi tuwasamehe ndugu zetu kwa moyo mweupe na kwa upendo mkuu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Odrick Ojinongusi wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno La Bwana neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.